Tunaendelea na somo letu la ndoto pamoja na tafsiri zake. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ndoto inayomaanisha jeneza. Je, ukiota jeneza au ukaona jeneza ndotoni, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Hili ni swali ambalo watu wengi sana wanatamani kujua tafsiri ya ndoto hii, ndoto inayohusiana na jeneza. Unakuta mtu ameota jeneza au ukiona mtu ambaye amekufa ukaona jeneza. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Kipindi kilichopita tulisema ndoto ni bayana, na kuna ndoto ambazo zinatokana na shughuli za kila siku, lakini zipo ndoto ambazo hazitokani kabisa na shughuli za kila siku. Sasa hizi ndoto ambazo hazitokani kabisa na shughuli za kila siku huwa zina maana, huwa zina maana zake kwenye ulimwengu wa kiroho, huwa zina maana zake kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo unapoota ndoto usipende kuipuuzia ndoto ile ambayo unaiota. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto na wanazipuuzia zile ndoto ambazo wanaziota, na wengine wamejikuta yale mambo ambayo waliwahi kuyaota yanatukia, na wengine wamejikuta wakikumbuka ndoto ambazo walishawahi kuziota wanapokuwa kwenye tukio hilo, lakini kwa sababu ya kusahau na kupotezea ndoto hizo, wanakuja kukumbuka ndoto hiyo wakati tayari tukio limeshatokea. Sasa tutaangalia ndoto pamoja na tafsiri zake. Lakini pia kama bado hauja subscribe, nikupe pole kabisa kwa sababu unapitwa na mambo mengi. Hakikisha ili usiendelee kupitwa, hakikisha unafanya kitendo cha kuungwana kwa kusubscribe chini ya video hii, kisha kubonyeza kitufe hicho cha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, takufundisha tafsiri ya ndoto hii na namna ya kufanya unapoota ndoto ya namna hii. Je, ukiota au ukaona jeneza ndotoni, je, ndoto hii huwa inaashiria gani? Inaashiria kitu gani? Yamkini umejiona uko kwenye jeneza au yamkini umemwona mtu yupo kwenye jeneza. Je, ndoto hii huwa inaashiria jambo gani? Unapojiona au unapoota ndoto upo kwenye jeneza, ndoto hii huwa inaonyesha kuwa roho ya mauti au roho ya kifo inafuatilia maisha yako au umpendaye rafiki yako wa karibu. Unapoona jeneza ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria roho ya mauti inafuatilia maisha yako. Yamkini ukajiona upo kwenye jeneza, au yamkini ukaona mtu ambaye, ukamwona mtu ambaye unamfahamu, ukamwona yupo kwenye jeneza. Ndoto hiyo inaashiria roho ya mauti inafuatilia maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, ukiota ndoto ya namna hii ukajiona upo kwenye jeneza au ukamwona mtu yupo kwenye jeneza, nataka nikuonyeshe pia na namna gani unaweza kufanya. Usipende kupuuzia ndoto. Mwingine tu anaweza akaamka akasema, ah, kumbe ni ndoto tu hii, akapuuzia. Lakini baada ya siku kadhaa ndoto ile ikatokea. Kwa hiyo unapoota ndoto ya jeneza au ukiona jeneza, ukaona jeneza, ndoto hii huwa inaashiria roho ya mauti inafuatilia maisha yako au ndugu zako. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii, sasa jambo gani ambalo unatakiwa ulifanye baada ya kuota ndoto hii? Kumbuka unaweza kuota ndoto hii ukaipuuzia na baada ya siku kadhaa ikatokea. Yamkini umemwona mtu unayemfahamu ukamwona yupo kwenye jeneza, au ukamwona mnamuaga kwenye jeneza. Mwingine anaota yupo kwenye msiba, wanaaga kabisa mtu amekufa. Mwingine kabisa anaweza akajiota yupo kwenye msiba na yeye analia, anashiriki msiba na yeye analia. Ndoto hiyo ni mbaya sana. Ndoto hiyo inaashiria roho ya mauti inafuatilia maisha yako. Roho ya mauti inafuatilia mtu ambaye umemwona. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii, kitu cha kufanya ambacho unatakiwa kukifanya, yani baada tu ya kuamka tu, umeamka tu umeona ndoto hii, kitu ambacho unatakiwa ukifanye, funga na kuomba kwa siku 3. Unatakiwa uombe, ufunge na kuomba kwa siku 3. Omba sana usiku wa manane ukifunga roho ya mauti inayofuatilia wewe, rafiki yako wa karibu, mpendaye. Omba, funga kwa siku 3. Inabidi upate muda wa kuomba kwa siku 3, unafunga. Ukiomba kwa kufunga roho ya mauti ambayo inafuatilia maisha yako. Lakini pia unaweza ukatumia kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wa 19. Kitabu cha Mathayo 16 na mstari wa 19 imeandikwa, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Kwa hiyo unabidi uombe katika maombi haya. Unapokuwa unaomba umeona jeneza, unatakiwa uombe hivi, unatakiwa uombe ufunge roho ya mauti. Funga kwa siku 3 ukiomba, ukifunga roho ya mauti, kwa sababu utumia andiko la Mathayo 16 na mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Kwa hiyo unaweza kuwa unaomba unasema, katika jina la Yesu Kristo ninaifunga ile roho ya mauti kwa damu ya Yesu. Ile roho ya mauti iliyotumwa kunifuatilia naifunga kwa damu ya Yesu, iliyotumwa kufuatilia marafiki zangu, iliyotumwa kufuatilia watoto wangu, iliyotumwa kufuatilia ndugu zangu, iliyotumwa kufuatilia wazazi wangu, naifunga hiyo roho ya mauti kwa damu ya Yesu. Naifunga, natumia ufunguo wa ufalme wa mbinguni, natumia ufunguo wa mamlaka katika jina la Yesu. Ewe roho ya mauti, na kufunga kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti iliyotumwa kufuatia maisha yangu, na kufunga kwa damu ya Yesu. Na ikataa roho ya mauti juu yangu, na ifunga roho ya mauti juu yangu. Kwa hiyo unabidi upate muda wa kuomba maombi ya namna hii. Omba, tumia funguo, funga roho ya mauti, funga roho ya mauti. Mungu anasema, tazama nimewapa ufunguo wa ufalme. Yaani lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Nami neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani, Mungu anakuambia lolote utakalolifunga duniani, huo ufunguo unao, ufunguo wa mamlaka. Kwa hiyo lolote utakalolifunga hapa duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Kwa hiyo unaopata muda wa kuomba unasema, katika jina la Yesu ninafunga roho ya mauti kwa damu ya Yesu. Mauti yote iliyokuwa imepangwa, mauti ya ajali, mauti kwa njia ya ugonjwa, mauti yoyote ile, kwa damu ya Yesu naifunga kwa damu ya Yesu, naifunga kwa jina la Yesu. Yamkini umeona jeneza kwenye biashara, unasema nafunga roho ya mauti kwenye biashara, nafunga roho ya mauti kwenye uzao wangu, nakataa kwa damu ya Yesu roho ya mauti. Ewe mauti na kufunga, mauti na kuzimu na kufunga, hauna mamlaka juu yangu katika jina la Yesu. Mauti na kufunga kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unatakiwa upate muda wa kutosha wa kuomba. Ndoto ya namna hii usipende kuipuuzia hata kidogo, usipuuzie kabisa ndoto ya namna hii. Kwa ukiota ndoto ukaona jeneza, ndoto hiyo inaashiria mauti. Kwa hiyo hakikisha unafunga kwa siku 3 ukiomba kwa kutumia kitabu cha Mathayo 16 na mstari wa 19. Funga roho ya mauti ambayo inafuatilia maisha yako, roho ya mauti ambayo inafuatilia ndugu yako, rafiki yako, mtu wa karibu ambaye umemuona. Kwa hakikisha unapata muda wa kutosha wa kuomba. Lakini pia kama bado hauja subscribe, ningependa kukumbusha unaweza ukasubscribe ili usipitwe na mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma mara kwa mara. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho na kupenda.